Mapema asubuhi ya leo Novemba 27, taarifa za kusikitisha kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, lakini pia ni mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO ukanda wa Afrika. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani na kanda ya Afrika WHO na mbunge wa jimbo la Kigamboni Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Spika anaeleza kwenye taarifa yake, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustini Ndugulile. Kwa niaba ya wabunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali peponi. Amen, amesema Dr. Tulia. Hii ni taarifa ambayo imehudhunisha watu wengi na kusikitisha watu wengi kutokana na kumtambua Dr. Faustine Ndugulile kuwa ni mtu wa aina gani. Ukumbuke pia alishawahi kuwa naibu waziri wa afya, lakini pia hivi majuzi tu alichaguliwa kuwa mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani, kwa maana ya kimsingi inaonekana bado alikuwa hajaapa rasmi na kukabidhiwa majukumu, na hivyo amefariki huko India akiwa anapatiwa matibabu. Hii ni M-Media, endelea kubaki na sisi kwa taarifa zaidi na kueleza kila ambacho kinaendelea kwenye tukio hili la kwenye msiba huu wa Dr. Faustini Ndugulile.